Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa baraka, kwa mema, kwa mambo mengi ambayo Mungu anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kujitoa kwake Mwenyezi Mungu, atatusaidia, atatutetea na atatupigania katika maisha. Tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, yeye hushughulika na mahitaji yetu. Hata tukipitia changamoto gani, usimsahau Mungu. Eka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 15, tutasoma mstari wa 25 hadi 31. Wakati huo kaka yake alikuwa bado shambani. Alipokuwa akirudi na kukaribia nyumbani, akasikia vifijo na ngoma. Akamwita mmoja wa watumishi akamuuliza, kuna nini? Huyo mtumishi akamwambia, ndugu yako amerudi nyumbani na baba yako amemchinjia ndama mnono kwa kuwa amempata akiwa salama salimini. Huyo kijana mkubwa akawaka hasira hata akakataa kuingia nyumbani. Baba yake akatoka nje na kumsihi aingie. Lakini yeye akamjibu, kumbuka, miaka yote nimekutumikia, sijavunja amri yako hata mara moja. Umenipa nini? Hujanipa hata mwanambuzi mmoja nikafanye sherehe pamoja na rafiki zangu. Lakini mtoto wako huyu aliyekula mali yako pamoja na makahaba, mara tu alipokuja umemchinjia yule ndama mnono. Baba yake akamjibu, mwanangu, wewe uko pamoja nami siku zote, na kila nilicho nacho ni chako. Ilitubidi kufanya sherehe na kufurahi, kwa sababu huyu ndugu yako alikuwa amekufa, kumbe yu mzima. Alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni ndugu yako amerudi nyumbani na baba yako amemchinjia ndama mnono kwa kuwa amempata akiwa salama salimini. Ndugu yako amerudi nyumbani na baba yako amemchinjia ndama mnono kwa kuwa amempata akiwa salama salimini. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ni jawabu ambalo mfanyikazi au mtumishi alimpa yule kijana mkubwa kaka, ambaye aliuliza kelele na sherehe ambazo zinaendelea nyumbani ni za nini? Ndiye akaambiwa kwamba ndugu yako amerudi nyumbani na baba yako amemchinjia ndama mnono kwa kuwa amempata akiwa salama salimini. Tumsifu Yesu Kristo. Je, mnajua kuna wivu za kindugu? Nikisema wivu za kindugu namaanisha hivi: kuna watu ambao wanafurahia au wanaona ni sawa Unapokaa nje, unapotesekea nje, wakati ambapo hauko nyumbani, wakati maisha yako haiko mzuri, wanaona tu ni sawa, ile hali ni ndugu zako, ni watu ambao inatakana waumie kwa sababu yako. Lakini wakati uko kwa shida, wao ndio wale ambao wanaona tu ni sawa, wanafurahia, hawashughuliki na lolote. Hawashughuliki na lolote. Wanaona tu ni sawa. Wanaona tu ni sawa. Bora wao maisha yao iko vizuri, hawajali kuhusu wewe. Hawashughuliki na maisha yako. Hawashughuliki kukuhusu wewe. Wanapambana tu na maisha yako na maisha yao. Bora wako salama, hiyo imewatosha. Bora wako salama, hiyo imewatosha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, hili somo linaanzia kule ambako mtu alikuwa na vijana wake wawili, na kijana mdogo akaomba urithi wake, akapewa na akaenda. Lakini kule alikoenda mambo haikumwendea vizuri. Mali yake, huo urithi akautumia vibaya, ukaisha. Maisha ikaanza kuwa magumu, hata akaanza kula na nguruwe. Lakini siku moja alijirudia, sema, mbona nateseka hapa? Mbona naumia? Mbona nakula na nguruwe? Ni heri nikarudi wapi? Nyumbani. Ni heri nikarudi nyumbani nikaombe msamaha. Alijirudia, akarudi nyumbani. Hata alikuwa amepanga jinsi atakavyosema kuomba msamaha na nini, lakini ya yote baba yake hakuyaona kama kitu, hakuangalia hizo makosa, akampokea tena. Akampokea tena, akamrudishia hadhi yake kama mwana wake, kama mtoto wake. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya tunaporudi kwake.
Anatupokea na tunarudi kwa watoto wake. Ile heshima ya mtoto wa Mungu inarudishwa. Kwa hivyo unapojipata umepotelea nje, umejirudisha chini na kula na nguruwe badala ya kula na watu, kumbuka kurudi nyumbani. Kumbuka kurudi kwa meza ya Bwana, ili usipoteze heshima yako kama mtoto wa Mungu. Hata kama huyu kijana alienda, aliuliza mali akaenda, huyu kijana mkubwa hakujishughulisha. Hata angesema, ndugu yangu, nenda wapi? Maisha ni magumu huko nje, hizi pesa zitaisha, utateseka. Hata hakumshauri. Na vile neno la Mungu linasema kijana mdogo ndiye aliuliza mali, mkubwa alikuwa wapi kumshauri? Sasa akamwambia, mdogo wangu, unapouliza hii mali uende, uko na mpango gani? Au usiuze uende nayo yote, hebu acha kitu kidogo hapa, kikishindikana utarudi. Hakumshauri. Jua kuna wakati mwingine watu wanatuona tukifanya maamuzi ambayo sio mazuri, lakini hawasemi kitu. Nadhani moyoni mwao wanasema we amua tu. We amua tu, tutaona vile utakuwa unateseka. Jamani, tuwe na tabia ya kushauri hata wenzetu kwa maamuzi wanayochukua, ili wakachukue maamuzi ambayo ni mazuri, maamuzi ambayo itawajenga, maamuzi ambayo haitawaletea hasara katika maisha yao. Hivyo ndivyo aliendanga na maisha ikawa mabaya, lakini amejirudia na kurudi nyumbani. Aliporudi, ukisoma kuanzia mstari wa 21 hadi 24 inasema hivi: mwanaye akamwambia, baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao. Lakini baba yake akawaambia watumishi wake, haraka leteni nguo nzuri mkamvike, mvisheni pete na viatu, mchinjeni ndama mnono, tule na kusherehekea, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa, kumbe yu hai, alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Wakaanza kufanya sherehe. Kurudi kwake nyumbani kumesababisha sherehe itengenezwe.
Kumefanya sherehe ifanye nini? Itengenezwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mambo haya yanaendelea, kaka yake alikuwa bado shambani, alikuwa hajarudi nyumbani. Hii ni emergency. Ndugu ya huyu mdogo mwenye alikuwa amepotea anaporudi, hakuwa amepiga simu, ametuma message nitakuja fulani siku fulani, ilikuwa kama emergency. Kwa hivyo hakuna makosa kwamba hakuambiwa. Huwezi ukasema, oh, vile ulikuwa unapangaje sherehe bila kumwambia. Hapana, hakuwa ameambiwa. Kwa sababu gani? Hakuna mwenye alikuwa anajua anarudi. Alipokuwa anarudi na kukaribia nyumbani, alisikia vifujo na ngoma. Akamuita mtumishi, akamuuliza kuna nini? Huyo mtumishi akamwambia, ndugu yako amerudi nyumbani. Ndugu yako, sio damu ya mtu mwingine, sio hata shangazi, sio hata mjomba au binamu. Ndugu yako amerudi nyumbani, na baba yako, sio mtu mwingine, baba yako amemchinjia ndama mnono kwa kuwa amempata akiwa salama salimini. Nilitarajia ndugu yake aruke juu afurahie kwamba mdogo wangu amepatikana na amerudi nyumbani. Kilichofuata ni nini? Huyo kijana mkubwa akawaka hasira hata akakataa kuingia nyumbani. Yaani ndugu yako amerudi nyumbani mpaka umewaka hasira, hutaki kuingia nyumbani. Ndugu yako amecome back to his senses, amerudi nyumbani mpaka inakusumbua. Ndugu yako amebadilisha maisha, siku hizi ni mtu mzuri, hanywi mapombe, ameanza kuwajibika kutengeneza familia yake, mpaka unakasirika. Yaani kuna mambo mazuri ambayo imetendeka katika maisha ya ndugu yako, lakini inakuuma na ni damu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua hata siku ulianza, ulipata promotion, ulipata kazi, ulianza kujenga, ulinunua shamba, ulianza kuwajibika na kujali familia yako. Kuna watu walikasirika. Kuna ndugu zako walikasirika. Kuna ndugu zako walisikia vibaya kwamba you are now back to normal. Walikuwa wanafurahia wakati ulikuwa umepotelea kwa ulevi, wakati ulikuwa umeachanisha familia yako, wakati ulikuwa umeachanisha mke wako na watoto wako, wakati ulikuwa umeachanisha mume wako, Walikuwa wanafurahia, lakini vile umerudi nyumbani, wanafanya nini? Wamekasirika. Ulikuwa umepotea hata kwa jumuiya, kwa umepotea parokiani, kwa umepotea hata kwenye kikundi ya sala, vile umerudi wanaumia. Vile umerudi wanasikia vibaya. Wanasikia vibaya, wanasikia vibaya sana. Hasira. Kweli ndugu yako amerudi, mdogo wako amerudi. Je, mbona unamsikilia hasira? Hata akakataa kuingia nyumbani. Yaani hataki kuwe mmojawapo wa watu ambao watafurahia kurudi kwa ndugu yake. Jamani, mbona watu mnakuwa na hasira, mnakuwa na wivu na mnakuwa na chuki aina kama hii? Kwani ulikuwa unafurahia ndugu yako apotee? Ulikuwa umefurahia ndugu yako alipokuwa amepotea? Kumbe kuna watu wengi ambao wanafurahia hali zetu mbaya. Wanafurahia tunapokaa nje ya nyumbani kwetu, nje ya kanisa. Nyumbani kwetu ni hapa kwa Mungu. Kwa hivyo kumbe tuko na watu ambao walibaki nyumbani lakini hawako nyumbani. Hao ndio walipotea, hawajajirudia, hawajatafakari kwa yale ambao wanafanya ama wanasema. Wajirudie, wabadilike, kwa sababu ndugu yako anaporudi nyumbani, hili ni jambo la furaha, ni jambo la kumtukuza Mungu, sio jambo la kukasirikia na kuanza kusema vile wewe haujaifanyiwa chochote. Suende, suende ndio urudi ufanyiwe. Hii ni roho ya ubinafsi, roho ya chuki mbaya, ni roho chafu, ni roho ambayo kweli haina ile hali ya kumtukuza Mungu.
Haina. Haina. Mpaka hata baba yake akatoka nje na kumsia ingie, ingia tu, tufurahie ndugu yetu amerudi, mtoto wetu, your brother amerudi, tuingie tu. Akamjibu, kumbuka miaka yote nimekutumikia, sijavunja amri yako hata mara moja. Yaani anasema mimi ni mkamilifu. Unajua kuna wale Wakristo ambao wanajidai wao ni wakamilifu, ni watakatifu, hawajavunja amri yoyote ya Mungu, wamezishika zote. Hamna. Acha kujidai, hakuna mkamilifu ila tu Mungu peke yake. Hati sijavunja sheria hata moja, amri zako hata moja sijavunja. Kai. Kwa hivyo, yani mimi ni mkamilifu, na unafuatafuata huyu mwenye dhambi, unatengenezea sherehe huyu mwenye dhambi. Umenipa nini? Hujanipa hata mwanambuzi mmoja nikafanye sherehe pamoja na rafiki zangu. Yaani huu ni ubinafsi, tamaa, majivuno, mambo kama haya yote. Anasahau kwamba ndugu yake alikuwa amepotea na amerudi. Amerudi. Neema za Mungu zimemrudisha. Hata babake anamwambia, wewe uko pamoja na mimi, shida yako nini? Kwanza ndiye alisema, lakini mtoto wako huyu aliyekula mali yako pamoja na makahaba, mara tu alipokuja umemchinjia yule ndama mnono. Nani alimwambia alikuwa anakula mali na makahaba? Tuombe Mungu atubadilishe. Tunapoona ndugu zetu wamerudi nyumbani, tunapoona kitu kizuri kimefanyika katika ndugu zetu, tujiunga nao kufurahia. Tuache unafiki, tuache kuwa wapotevu ila hali tuko nyumbani, na watu ambao ni wapotevu ila hali wako wapi? Nyumbani. Tuombe Mungu atusaidie, atulinde na atukinge na mabaya ya shetani. Tuwe watu wa roho mzuri, roho safi, na tufurahie, tutakie ndugu zetu mema, tujiunge na ndugu zetu wanaporudi nyumbani, wanaporudi kwenye jumuiya, wanaporudi kwenye parokia, wanaporudi kwenye imani. Maana kule ambako walikuwa wameenda, walikuwa wamelishwa vyakula vibaya. Mungu atende na atende kabisa katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo umetufundisha siku ya leo. Kwa njia ya kipekee naomba Mungu kaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza ile somo. Roho Mtakatifu ambaye anaenda kutubadilisha, Roho Mtakatifu ambaye anaenda kuweka Values za Kikristo ndani yetu. Tusiwe na mawivu, tusiwe watu wa kusikia vibaya wakati ndugu zetu wamerudi nyumbani, wametoka kule ambako walikuwa wamepotelea. Tusiwe watu wa kusikia vibaya. Roho ya wivu, roho ya ubinafsi, roho ya kujitakia tu mazuri wewe peke yako. Mungu atuondolee hiyo katika jina takatifu la Kristo. Ziondoke na ziondoke kabisa. Mungu tupe neema ya kufurahia ndugu zetu wanaporudi nyumbani, hata neema ambayo itatusaidia hata kuwashauri na kuwafuatilia waweze kurudi nyumbani kwako, waweze kurudi kwenye altari yake Mwenyezi Mungu, waweze kurudi kwenye maisha ya sakramenti. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi kule ambako tumekuwa na makasiriko, tumekuwa na wivu kwa sababu ndugu zetu wamerudi. Tunaomba Mungu utusamehe, utusamehe na utujalie neema ya kubadilika. Pia Mungu kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Wagonjwa wapone na wanaotafuta mambo tofauti waweze kuyapata katika maisha yao. Tupate amani na tusonge mbele na kazi ya Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea tuwe watu wa moyo mzuri. Tuache makasiriko, tuache wivu, tuache ubinafsi, tuwe watu wa moyo mzuri. Na tufurahie kila wakati tunapoona mambo mazuri yanatendeka katika ndugu zetu. Mungu aendelea kutuongoza. Mama Bikira Maria endelea pia kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.